Nilipoanza kukuta wake zangu, mke wangu mkubwa anahangaika na mimi nampiga, nagombana naye, mambo yanaanza mengi ya visa na kuzingishiana wao kwa wao na kila kitu. Nilianza kutafuta madawa ili waweze kupatana, kitu ndo ambacho kiliweza kunishinda moja kwa moja, wala haikuwezekana waweze kupatana.
Okay.
Nilikuwa na wake watatu.
Wake watatu.
Ya.
Wanne hakukaa.
Na wanne hakuingia.
Wanne.
Wakati anakaribia kuja ndipo nilipokutana na Yesu mwaka 79.
79.
Ya.
Okay. Sawa. Sasa kuna nisemaje? Niulize kwamba okay, wakati wa kuoa ndiko ambako kulikufanya upite pia kwa waganga.
Hapana. Kabla baada ya kuoa mke wangu tukafunga naye ndoa. Na hapo nilioa kabla sijaokoka.
Okay.
Kwa maisha yetu yalikuwa ni ya kawaida tu, nilimpenda tu nikaishi naye hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya kumshutumu katika mambo mengi kwamba huyu mama haniheshimu afanye nini, nikaleta mke wa pili na nikaleta mke wa tatu. Katika kuhangaika ili kwamba waweze kupatana, maana ilikuwa vita katika nyumba isiyokuwa ya kawaida.
Okay.
Matokeo yake nilazimika ndio nianze kutapatapa kwenda kwa waganga. Kwa mfano, tukio moja lilitukia nilipokuwa nimeishi na mke wangu huyu wa ndoa, ilitokea jambo la ajabu mno, na naomba ili jambo niliweke wazi, wale wote ambao bado wanakimbia kwa waganga wa kienyeji waelewe siri hii kwamba kule hakuna chochote ambacho mtu anaweza kufanikiwa.
Yeah. Ndio. Sawa. Ndio.
Mke wangu alisafiri akaenda kwao.
Okay.
Alipoenda kwao akarudi. Aliporudi saa hiyo hiyo mtoto wangu wa kwanza anaitwa James akawa ameshikwa na ugonjwa, akazidiwa sana.
Yeah.
Baadaye akiwa amezidiwa, pakawepo na kuku ndani ya nyumba ambaye huyo kuku alitaga mayai akayatamia akatotoa. Wale watoto wote vifaranga wote wakafa katika kiota. Hasa wakati kijana wangu James yuko vibaya, yuko hoi, ikalazimika niende kwa mganga. Yule mganga nilipofika kwake alieleza visa vyote vilivyotokea nyumbani kwangu.
Ndio.
Akaniambia, wewe baba, naona hapa una wake watatu.
Yeah.
Nikasema ndiyo. Akasema wake zako watatu, mmoja alikuwa safari. Nikasema ndiyo. Akasema huyu mke aliyetoka safari ndiye ameleta uchawi.
Okay.
Roho ikaruka, ameleta uchawi na ndio ule uchawi ameanza, ameambiwa auwe mtoto wake wa kwanza, na vile vile aanzie kwenye wale kuku, akiona wamekufa basi ule uchawi utakuwa unatenda unashika vizuri.
Okay.
Lile neno kwa nini lilimfuata mke wangu huyu? Yeye ndiye alikuwa amebaki Mkristo. Wale wote wawili niliokuwa nao walikuwa ni Waislamu. Mmoja alikuwa anaitwa Mariamu Hasani, mwingine anaitwa Tatu Baruani. Kwa hiyo ili shetani atudhoofishe na tuweze tukavunje ndoa yetu, alipitia kwa huyu mama.
Okay.
Nilipotoka kwa mganga aliyenipa vielelezo vya hawa kuku na huyu kijana wangu, hasira ilinipanda sana.
Ndio.
Nikafika nikampiga mke wangu sana, nikampiga mke wangu sana sana sana. Mke wangu akilia akisema mimi sio mchawi. Mimi nikasema ni mchawi, nimeambiwa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, vitu ambavyo havikuwa sahihi. Lakini baadaye nilipookoka nilijiuliza swali, ilikuwaje yule mganga ajue siri hii?
Ndio. Okay.
Aliambiwa na nani? Nikagundua kwamba shetani ni pepo na anayesababisha mke na mume msiwe na amani ni yeye.
Okay.
Kwa ile visa alivyokuwa amevileta kutoka kwa wanawake wenzake na mimi tukakaa tunagombana, alielewa kila kinachofanyika ndani ya nyumba yangu. Kwa wakati nafunga safari naenda kwa mganga, yule pepo ameshamjulisha kila kitu.
Okay.
Ndio maana unaweza kufika kwa mganga anakwambia wewe si mgonjwa, sikuna mtu alikupiga makofi. Kisa kile shetani anakielewa.
Okay.
Na yule ni mtumishi wake, kwa anampelekea taarifa mapema. Wewe unaingia kwake ameshajua kila kitu. Kwa ndicho kilichoniponza, nikaanza kuhangaika, nikauza migazi yote, nikaanza kuleta kuoa mke huyo watatu.
Ndio.
Maanake baba alikuwa na migazi mingi, migazi yote nikauza, nikaingia katika mambo ya ushirikina na mambo ya kuoa huyo mwanamke watatu. Lakini baada ya pale nimekwenda kugundua kumbe mke wangu nilichonganishwa na pepo, Alikuwa anaelewa siri ya nyumbani kwangu. Ndiye akaeleza mke wako ametoka safari, ameleta, alibandikiza hilo jambo linalofanana, na kumbe haikuwa hivyo.
Mm. Yeah.
Na mke wangu mpaka leo tunaye na naishi naye vizuri na nampenda kuliko.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo nilipotoka katika mambo ya siasa nikaingia katika mambo ya kuoa, vitu hivyo vyote nilikuwa na vivuruga kabla sijaokoka.
Mm. Okay.
Lakini nikiwa na jina la kuingia kanisani.
Mm.
Kwenda kanisani si kwamba ni wokovu. Wokovu ni kitu kingine kinachoambatana na mtu kukutana na nguvu ya Mungu peke yake.
Okay.
Kwa hiyo niliishia hapo. Baada ya kuoa, baada ya kutaka kuleta mke wanne nikaokoka. Ndipo pale naweza nikaeleza nilikutanaje na Yesu.
Sawa sawa.
Ya, amena, amena.
Amina. Amen.
Nilikutanaje na Kristo?
Ndio, ndio.
Kwanza namshukuru Mungu na naomba toka rohoni kwako wewe ambaye maisha yanakuzinga kwa kutokujua na anawezaye kubadilisha maisha yako.
Sawa. Ndio. Ndio.
Naomba niseme Yesu anatuwazia mema kila itwapo leo.
Amen. Amen.
Katika mambo ya maisha yangu, katika mambo niliyokuwa nayo katika kijiji, nikiwa mhasibu wa kijiji, ilitokea nikaenda chuo cha wananchi Kigoma, nikatoka nikaenda chuo cha wananchi Kibondo, nikatoka nikaenda chuo cha Kihinga hapa Kigoma.
Ndio.
Kilichotokea wakati nikiwa niko kwenye chuo cha wananchi Kibondo, alikuwepo mchawi mmoja ambaye sasa hivi ameshakuwa marehemu, alikuwa anaitwa Salmu Sumi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule mchawi alikuwa na wanawake 100 na alikuwa na kijiji chake na shule yake ya msingi na watoto wake.
Mm. Aha.
Yule mchawi nilipofika kwake akaniambia, wewe katika nafasi yako ya kuwa mhasibu katika kijiji cha Bubango unapaswa kutafuta chanjo ambayo mtu yeyote hawezi kukuchezea.
Mm. Ndio, ndio.
Wazo la kuanza kufikiri mambo ya kuingia katika mambo ya uchawi yakaanza.
Okay.
Nikaona niwe mtu mkubwa ninayeheshimiwa na kijiji cha Bubango, wote waniokope, wananijua hapa Bubango.
Ndio. Mm. Mm.
Matokeo yake akaniambia, sasa naomba uende nyumbani ukaniletee ng'ombe moja.
Ndio. Aha.
Yule ng'ombe ndiye nitakuchanja uchale kwenye ulimi. Utakapokuwa unamwambia mtu saa 8 atakuwa amekufa, ni saa hiyo hiyo atakuwa ameondoka.
Okay.
Ni uchawi ambao hauwezi kupata tiba yake.
Mhm.
Ilikuwa siku ya Jumamosi, ilikuwa siku ya Ijumaa.
Mm.
Ijumaa tumefunga chuo. Ijumamosi nimekwenda kwake, tumepatana, nimpelekee ng'ombe. Kibondo na Kigoma ni mbali, nikawa nimeteremka kuja Kigoma.
Ndio.
Nilipofika nyumbani kilichotokea, nilikutana wake zangu wote watatu wameokoka.
Eh.
Mke wangu mkubwa Mariamu Hasani na Tatu Baruani, wote wanasifu tumeokoka, tumeokoka.
Mm.
Niliudhika sana kwa sababu ile nyumba yangu nilikuwa nimeweka mazindiko, chupa zote zimezunguka pande nne na pembe nne za nyumba, na kulikuwepo na chungu kikubwa ambacho nilikuwa nimekiweka.
Mm. Eh. Ndio. Mm.
Shimo kubwa lilichimbwa kwenye mbele ya kitanda cha bi mdogo, mke wa tatu, mahali ambapo nilikuwa nawekea miguu.
Ndio. Eh.
Nimeweka mazindiko mengi katika nyumba yangu.
Mm.
Kilichotokea, nimefika nyumbani wakaniambia tumeokoka. Niliudhika.
Sawa.
Mnaweza mkatangaza mambo ya wokovu katika nyumba yangu ninyi? Nikafikiri kuwapiga nitakuwa nimekosea, kwa sababu bado natamani kuongea nao, nikabidi niache.
Mhm.
Ikatokea sasa Jumamosi ya Jumapili wanaenda kanisani, na mimi Jumanne nimepatana na yule mchawi, nitaenda na ng'ombe.
Aha.
Hapo ndipo nilipoanza kuona wokovu wa Bwana.
Okay.
Jumapili wao wakaondoka wote watatu kwenda kanisani. Kama unabaki baki peke yako. Roho iliniuma, kwa nini nibaki peke yangu?
Ndio.
Nikachukua faili zangu niende katika kijiji chetu cha Bubango. Aliyekuwa anaongoza kijiji alikuwa anaitwa ni Mzee Juma Mkukwe, mpaka leo bado yupo.
Ndio.
Niende na yale mafaili yangu kumuonyesha kwamba nimetoka chuo.
Eh.
Nilipokuwa ninaondoka, barabara inayoenda sokoni inapita karibu na kanisa letu la FPCT.
Eh. Mm.
Ikalazimika nipite na waangalia wake zangu wako wapi, wanafanya nini humo, aidha nifanye fujo huko, kwa sababu nilielewa ni Mlulu na Magera ameingia humo ndani.
Mm. Ndio.
Kanisa lilitaharuki.
Okay.
Nilipoingia mle ndani tu nakaa kidogo, zile Bwana sifiwe ziliweza kunisisimua mwili mzima, kwa sababu nilikuwa nimepewa zindiko moja la kujikinga.
Okay.
Nilichanjwa chale za hapa kichwani utosini, nikachanjwa chale ya hapa, na huyo aliyenichanja chale hiyo ndiye aliyenipa zindiko la nyama ya mwanadamu.
Mm. Okay.
Nilivaa nyama ya figo la mwanamke anayezaa watoto wawili, ndilo alikuwa amenipa, nikalifunga kwenye chupi ya ndani.
Okay. Okay.
Sasa nipokaa mle ndani nikasikia mwili mzima unasisimka.
Ndio.
Nikagundua kwa sababu warokole tulikuwa tumeshachezea katika mambo ya kufuata fuata katika mambo kadha wa kadha, walishindikana. Nikagundua hapa tayari na mimi watanibamiza.
Mhm.
Ikalazimika zile faili zangu, nikaona sasa hapa nikitoka na faili wote wameshaniona na wote wamenongona nongona nilipoingia. Nikitoka na faili zangu watanizomea.
Okay.
Ikalazimika nitoke.
Mm.
Katika eneo la kanisa palikuwepo na nyumba moja ya kanisa, alikuwa amepanga mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Bandira.
Ndio.
Yule alikuwa mlevi, kahaba kama mimi, mimi sikulewa, lakini nilikuwa kahaba kama yeye.
Okay. Okay.
Nikaenda mle ndani, tukacheza mziki, tukacheza mziki, tukacheza mziki, alikuwa anatumia player, tukacheza, tukacheza, tukacheza. Sasa kule kanisani ibada zinaendelea.
Ndio, ndio.
Baadaye niposikia watu wako wanaomba, wanabarikiwa, wako wanalia machozi, vitu vilivyonishangaza mimi, kwa nini mtu anaweza akalia?
Okay.
Nilipomaliza, niliposikia hilo, nikamwambia mwalimu, ngoja niende.
Mm.
Kwa kuwa asili ya warokole hawa wanapoomba wanafunika macho, ili ninyakue vitabu vyangu nitoke navyo niende, wasione kwamba nilikuja mle ndani, ngoja nikachukue. Nilipoingia kanisani, naanza hatua ya kwanza, nagusa mguu wangu wa kulia unagusa tu kwenye kizingiti cha mlango. Yule mhubiri kule akapiga kelele akasema, wewe baba uliyevaa nyama ya mtu, usipoacha leo unakufa.
Okay.
Saa hiyo hiyo ndipo nilisikia mwili mzima ukasisimuka, nilivyovutwa kwenda kule mbele sikujua, nikafika ninaanguka pale, nililia mpaka hapa udenda ukaroana, nguo zikaroana, niko ninalia. Mungu ni mwema, Mungu anatenda mambo ya ajabu yasiyoweza kumithilika na mawazo ya kibinadamu.
Amen, amen, amen.
Anapozungumza Mungu naliwazia taifa la Israeli vema, ndivyo anavyomwazia mtu yeyote, hata wewe ambaye unasikia ushuhuda huu. Mungu anakuhitaji.
Amen.
Sikutegemea wala sikupanga kwamba mimi nakwenda kuokoka. No.
Ndio.
Nilipoinuliwa mahali pale, mchungaji wangu Mzee Lazaro Gwima ambaye sasa hivi hayupo, ndiye aliweka mikono yangu juu yake, kwa sababu alinitambua.
Ndio.
Alilia sana, machozi alintiririkia, na mimi niko nalia. Lile hirizi la nyama ya mtu nililivua kanisani, navua, wanapiga kelele acha, nikasema niache kabisa, sitaki tena. Nikavua lile hirizi nikalitoa pale pale mbele ya watu. Kisha nikamwambia wachungaji waje wachome vilivyoko nyumbani. Hawakuweza kuvishika jinsi vilivyokuwa vinatisha.
Hawakushika.
Hawakushika, hamna, vilikuwa vinatisha.
Eh.
Nilipomaliza kuvua ile hirizi ya nyama ya mtu, nikaanza kulia, nikaanza kulia.
Mm. Mm.
Nikashangaa, ni nini kinanifanya mimi nilie?
Okay.
Mbona nilipigwa bitale kule, nimeiba, mbona sikulia? Ni nini kitu hiki? Nilichanganyikiwa, nikaanza fikira za kufikiri, huyu Yesu aliyemwokoa baba yamkini ndiye nimekutana naye.
Okay.
Kwa hiyo tangu pale nilipoanza kutoka katika eneo lile, nimevua nyama za watu zile, na watu wamekuja nyumbani wamechoma kila kitu. Saa hiyo hiyo ndipo nilipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Okay.
Nilikuwa siwezi kulala bila kukutana na wakina mama wangapi, hata kama ningeenda guest nikakutana wakina mama wawili kwa mpigo, wala nisingeweza kuchoka. Tangu siku ile Mungu alinyamazisha mwili wangu wote, ukanyamaza kimya. Na wale wake zangu, mke wa pili na watatu, siren katamka ni dada zangu, na ndivyo ilivyotokea.
Amen.
Hata kama nililala nao kitandani, bado mwili wangu haukuweza kuwa na joto la kuwatamani.
Amen.
Na siku nilipokutana na yule mwanamke ambaye nilikuwa nataka kumleta kuwa mke wa nne, nililia kwa machozi ambayo hayajaweza kuonekana, na pale pale akanikimbia. Nikasema kimbia mama. Nikaona kama ndiye alikuwa ameniweka jehanamu. Kwa kitu cha kwanza kilichonithibitisha kwamba Yesu ameniokoa ni mwili wangu kunyamaza. Ni siri yangu ya nyama ya mtu ambayo hakuna ambaye alikuwa anaijua, hata baba na mama na mke wangu, na ile chupi nilikuwa nafua mwenyewe.
Haleluya, amina.
Amen, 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 amen.
Niliishi hivyo, ni Yesu tu aliyeniweza.
Mm. Amen.
Tangu siku ile, mwaka ule wa 79, nikarudi kwa Kristo.
Yeah.
Yesu akaniokoa.
Amen.
Tangu siku ile nikaanza kushuhudia ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu.
Ndio.
Nilikuwa kama kichaa, nilikuwa kama mwehu, nilitangaza mambo yote niliyoyafanya toka ujana wangu. Na naomba wewe unanisikiliza, na wewe ambaye unachukua maneno haya, Mungu akubariki sana.
Ndio. Amen, amen.
Nilikuwa nimefika mbali, niliishi katika mambo ya uchafu yasiyokuwa ya kawaida.
Ndio.
Akilini mwangu sikujua kwamba yupo anayeweza kunibadilisha tabia yangu kama ambavyo wengine wanadhani, lakini Mungu ana uwezo. Namshukuru Mungu, ana jina moja, anasema yeye ni yote katika yote na yote anayaweza. Ndicho kinachonipa uhakika wa uwezo wa Yesu jinsi ulivyo. Kwa tangu wakati ule nikampokea Yesu, nikaahirisha kumleta mke wa nne, na hao wengine wote wawili nikawapa nafasi ya kuondoka.
Amen, amen. Mm. Mm. Okay.
Mke mdogo alikuwa anaitwa Tatu Baruani, alikataa, mimi siondoki, umenioa, nimezaa na wewe watoto, siondoki. Nilifunga siku tatu kumuuliza Mungu, kama ni wewe, kama ni wewe umeniokoa mimi, naomba umtokee huyu mama, manake nimemtolea mahali na nimezaa naye watoto, wewe ndio mwambie kwamba umeniokoa. Ilikuwa ni baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nayatafuta, nimhakikishe Mungu.
Ndio, ndio.
Amina. Nimhakikishe Mungu, amina, kwamba ni yeye.
Amen, amen, amen. Amen.
Nilipomaliza siku ya tatu, nimemaliza maombi, yule mama alitokewa na malaika.
Okay.
Tumelala, malaika akashuka, chumba chote kikang'aa, akapigwa ubavuni, inuka, akainuka, akakaa. Akaulizwa swali, huyu mliye naye unamjua? Akasema ni mume wangu. Akasema huyu sio mume wako, wewe ni kahaba, usipoondoka unakufa. Ile sauti ilipomaliza, giza likatanda, pale pale kalipuka analia. Alilia sana, nikamtuliza akakataa, nikamtuliza akakataa, akasema mimi naenda nyumbani, naenda nyumbani, nimeona aliyetoka hapa, kama nikilala tena amesema atanikuta hapa nitakufa.
Mm.
Mke wangu akafunguka na yeye akaondoka.
Yeah. Yeah.
Asubuhi akaniambia, naomba utafute watu wanishinikize. Waliomshinikiza nyumbani, na tangu siku hiyo nikampokea Kristo.
Siku hiyo wakati amekuja huyo malaika hapo, walikuwa wanalala kwenye vyumba tofauti, kila mmoja na chumba chake, si ndio?
Ya. Wa mama hao?
Eh.
Ndio.
Siku hiyo alikuwa amelala peke yake.
Yule mama, nilikuwa nimeenda kwake.
Mm. Ulikuwa umeenda kwake.
Nilikuwa nimeenda kwake.
Kwa malaika wakati amekuja alimtokea yeye, wewe uko upo usingizini.
Mimi nikiwa usingizini. Tena yeye anatokewa, mimi sijui.
Okay.
Ndiye ananiamsha, baba. Tulizaa mtoto mmoja alikuwa anaitwa Tabu, kwa sababu alikuwa nimeenda kwa waganga wengi, bado ile mimba ilishindikana. Lakini baada ya maombi yaliyotokea, saa ile ile mimba ikakua, tukazaa mtoto tukamwita Tabu. Akaniamsha, baba Tabu, baba Tabu, amka. Yuko analia. Roho iko inapiga. Roho ya mwanadamu inasikika, ilikuwa inasikika kama mtu anatwanga. Sikia ki, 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 ki. Naomba tafadhali, mimi naenda, kuna mtu ametoka hapa ameniambia niondoke, nimeamini kweli. Baba Tabu, umeokoka?
Okay.
Nikasema kweli nimeokoka. Kwa sababu nililala naye, hata tendo la ndoa halikuwepo.
Okay.
Lakini bado nitaka kutimiza, kwa sababu yeye alikuwa ananing'ang'ania mpaka niishi naye.
Okay.
Mke wa pili alikuwa ameshaondoka, yeye ameng'ang'ania. Matokeo yake alipoliona hilo tayari akaamini nimeokoka, akafunga mizigo yake.
Mm.
Asubuhi nikatafuta mashemasi wa kanisa, wakawa wamemchukua mpaka nyumbani kwao.
Mm.
Tangu wakati huo nikaanza kuhubiri Injili.
Nyumbani kwao. Ukaanza okay, hapo ukaanzia kuhubiri Injili.
Ya Injili ya Yesu Kristo na uwezo wake.
Okay. Sawa.
Amen.
Safari ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo.
Ilianzaje?
Ehe, ilianzaje? Lakini pia na mambo makubwa ambayo Yesu aliyafanya kupitia wewe kwa watu wake, ilikuwaje na yapi?
Ya, ilikuwaje? Amina.
Mm.
Unadhani, naomba Mungu anisaidie, hata uwezo wa kueleza yote haiwezekani, isipokuwa nimeeleza jambo moja ambalo ndio naanzia kutoa ushuhuda kwa tendo lililotokea.
Amen, amen. Ndio. Sawa.
Mungu amenijalia kunipa watoto watano wa kiume waliofuatana.
Amen.
Tukio la kumhakikisha Mungu kwa mara ya kwanza katika nyumba yangu, maana Biblia inasema wokovu unaanzia nyumbani. Mke wangu alizaa mtoto wa kwanza mpaka watano, wote wa kiume. Kaenda na mimba ya mtoto wa sita.
Ndio.
Yule mtoto wa sita alipozaliwa tu pup, tayari damu ilimfunika, na sasa hiyo yule mtoto akafa.
Okay.
Alipokufa mke wangu alianguka na yeye akanyoka. Nilisimama nikatangaza katika nyumba ile, kwa wenyeji wa hapa wanajua. Nilisimama nikatamka hivi kwamba nisisikie mtu analia humu, nisisikie mtu analia. Mungu amependa wote hao wawili waende kwa siku moja, manake sijapata msiba katika nyumba yangu. Nilipowatangazia mambo kama hayo, wote walinyamaza, nyumba yote imejaa wakunga na nini na majirani wote wakaitwa mahali pale. Nikasema nisisikie mtu analia. Naomba nieleze jambo moja kubwa.
Sawa.
Katika kumtii Mungu na katika kumtii Mungu lazima uthubutu.
Sawa.
Bila kuthubutu haiwezekani. Hata kwa shetani. Ndio maana shetani akitaka kumpa mtu mali anamwambia nipe mtoto, nipe mke wako. Ukithubutu unaviona vitu hivyo.
Sawa.
Mungu kumuita Ibrahimu kuwa rafiki yake, alithubutu kumtoa mwanaye.
Ndio.
Na mimi nikathubutu kuambia watu, imani sasa ambayo nimeipata kwa Kristo, sitaki mtu yeyote aliye hapa.
Ndio.
Mimi kazi yangu nitamshukuru Mungu kwa kile alichokitenda.
Ndio.
Tulimchukua mke wangu tukamnyosha katika chumba kingine na familia, wanaume wote tukakaa huko. Mtoto yule akamnyosha pale wale wakunga. Baadaye tulipokaa mahali hapa, ndio mara yangu ya kwanza kumhakikisha Mungu kwamba yupo.
Sawa sawa.
Baada ya tendo la kunivua nyama za watu, halafu hapa ndio naanza kumuona Mungu akifanya matukio.
Sawa.
Tumekaa wote kimya na ndugu zangu, tukapanga tutangaze msiba.
Ndio.
Ilipoingia saa 8 ya usiku, nikafikiri, nikasema sasa nimshukuru Mungu.
Sawa.
Nimshukuru Mungu. Ndio maana Yesu Kristo ametufundisha katika sala ya Bwana, sala ambayo ina vipengele vitano vya kumshukuru kwanza Mungu kabla hujaweka hitaji lako.
Sawa.
Inasema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako Mungu litukuzwe,
Ndio.
ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni.
Ndio.
Ukishamaliza hayo ya kumsifu, ndipo unaingiza utupe leo hitaji lako.
Ndio, ndio.
Na hiki kitu ndicho nikielewa. Hata mambo ya duniani huwezi kumvamia mtu kataka useme nayo ukamtaka mama kabla hujampa sifa.
Yeah.
Siri ni kutoa sifa kwanza.
Sawa.
Bwana akanifunulia hilo. Nikasimama, wote wanaume wako kimya, tusitangaze msiba, acha nimshukuru kwanza Mungu.
Sawa.
Nikasema, Baba, asante kwa kunipa mke mzuri ambaye amenizalia watoto watano. Tena Baba, huyu mama alikuwa ndiye uliyenichagulia. Nikatoa sifa zote. Mungu asante, Mungu, nikampa Mungu asante, asante. Halafu nikasema asante kwa kumchukua yeye na mtoto wake, kesho nizike wote wawili. Nikaweka hoja. Biblia imesema tuweke hoja zenye maana.
Ndio, ndio.
Nikamwambia Baba, pamoja na haya yote uliyatenda, asante, lakini naomba ujue ulikuwa umeniokoa nikahubiri na huyu mama. Naomba kama ikikupendeza, rudisha roho yake, mapenzi yako yatimizwe. Nilipomaliza kuomba, nilikaa pembeni pale, watu wote wako kimya, majirani wamekaa kimya. Ndipo ndugu yangu aliposimama akaenda kuhakiki kwa mara ya mwisho.
Ndio.
Alipohakiki kwa mara ya mwisho, anagusa namna yakasema, tusitangaze msiba. Kwa mbali nasikia kuna joto huku kwa mbali.
Okay.
Alipozungumza hivyo, nisikia Roho wa Bwana ananijulisha, karabo daraboshika, Mungu ni mwema, Mungu yupo aliyenitendea hayo, na wewe ukiamini Bwana atatenda.
Amen. Amen. Amen.
Saa hiyo hiyo wakasema kuna joto huku kwetu kijijini, ilikuwa hakuna hospitali, kituo cha afya kiko Bitare. Tulilazimika usiku huo huo tumkimbize Bitare. Bitare walifika tu wanatuambia huyu ameshaisha, wala hamwezi kumfikisha Maweni. Tukahangaika, tukaenda naye usiku ule ule.
Ndio.
Nilikuwa sina fedha yoyote, nikaenda kwa mbunge aliyekuwepo, akachukua gari lake akaja kumbeba mpaka Maweni. Waliponipima wakakuta nina grupu O. Chupa la kwanza likatoka, Chupa la pili. Ile hali ilimchukua masaa 24 mke wangu. Baadaye hali yake ikamrudia, akashuhudia mambo aliyoyaona huko alikokuwa.
Okay.
Ya, ikanitia moyo kwamba Mungu yuko pamoja nami.
Amen, amen.
Tukio jingine
Kabla ya tukio lingine, mama alishuhudia nini huko na aliona nini huko?
ya amina, haleluya, haleluya.
Na ni wakati upi? Amen, amen.
Angelikuwepo angechanganya hili akazungumza.
Sawa.
Mke wangu baada ya kutoka huko alionyeshwa jinsi alivyovuliwa ya mbinguni, licha kwamba kuonyeshwa vitu vingi, alionyeshwa jinsi mwili wake alivyobadilishwa, akawa na mwili mwingine mzuri mweupe, na akiwa ameshirikiana na malaika mweupe, akaonyeshwa kimwili chake mahali kilipo pale chini, akipaishwa aende huko.
Huko kwanza wapi? Okay.
Baada ya kufika huko, sijui kwa sababu nilikuwa nimemaliza kushukuru Mungu na kadhalika, akaambia unarudi katika kile kimwili chako. Alilia akasema hapana, nisirudi. Sema utarudi. Ghafla akashtuka, amerudi. Ilimchukua masaa 24.
Akarudi.
Baadaye tulipofika Maweni, saa tumetoka huko saa 8 ya usiku, saa 8 ya mchana akili yake karudi. Akauliza mtoto wangu yuko wapi? Tukasema tumezika tayari. Yeye akawa katika hali hiyo, lakini saa ile ile mke wangu akafunguka akapona.
Haya. Hapo tuzungumze wakati yupo huko mbinguni.
Ya.
Wakati akaoneshwa kamwili kake kapo pale na amepewa mwili mwingine. Yupo kuna wakati akaambiwa unarudi kule kwenye mwili wake. Ye akasema, akakataa, hataki kurudi kule. Alivyopona sasa ulimuuliza, alipokuelezea kwa nini ulikataa?
Ye mwenyewe anasema ule mwili ulikuwa mchafu mno kama kitu kilichooza.
Okay.
Ni asili ya mwanadamu jinsi alivyo. Huu mwili, tuna mwili wa roho na ule mwili wa roho ni mwingine tofauti na huu.
Okay.
Saa ile ile alijuta kwa nini amerudishwa, akitamani angeishi huko huko na yule alikuwa ametoka kumpeleka. Na kumbe kilicholeta ambacho nikigundua katika maombi yangu ni baada ya kuleta shukrani zangu kwa Bwana na baada ya kuweka hoja kamili ambayo iligusa uwepo wa Bwana katika safari yao, na ile safari kaahirika, mke wangu akarudishwa.
Okay.
Mpaka leo niko naye. Nampenda sana mke wangu.
Amen. Sawa.
Nampenda mke wangu.
Safi kabisa.
Tukio la pili lililonihakikishia kwamba Mungu niko naye,
Yeah.
mke wangu mtoto alifia tumboni.
Okay.
Tumezaa naye zao 14, 6 watoto walifia tumboni.
Okay.
Mara tatu watoto wanafia tumboni. Tukio lilinifanya nijue kama Mungu niko naye.
Ndio.
Mtoto alifia tumboni. Yule mtoto alipofia tumboni, nikaona mimba haiendelei, inarudi inapotea, nikalazimika nimchukue kwenye hospitali ya rufaa Maweni. Dokta alipima akasema mtoto huyu ana mwezi mmoja na nusu ameshakufa. Kwa hiyo nalazimika mama afanye operation.
Ndio.
Alilazwa akawekwa kwenye chumba tayari ili baadaye akafanya operation. Lakini ilazimika yeyote anayetaka kufanyiwa operation lazima atoe rushwa shilingi 5,000.
Sawa.
Na mimi nimeokoka.
Ndio.
Mpendwa, mpendwa, Mungu ni mwema. Mimi nimeokoka, nimeshasoma, sintatoa rushwa.
Ndio. Ndio.
Na Bwana amesema mpende Bwana Mungu wako kuliko chochote. Na maana unapokuwa katika Kristo, mke ni namba 2, wa kwanza ni Kristo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa nguvu zako na kwa roho yako yote.
Amen, amen, amen.
Nilikataa nisitoe rushwa. Nilikataa nisitoe rushwa. Nikasema haiwezekani. Manesi wakaniambia, baba, kama utafanya hivyo mke wako anakufa. Nikasema never, acha afe mke wangu. Nilirudi nikaenda pale wodini nikamuuliza mke wangu, umeokoka? Akaniambia nimeokoka. Ni kweli umeokoka? Na maana hata leo hapa ninapozungumza ukifa utaenda mbinguni? Akasema nitaenda mbinguni. Nikamwambia sasa mke wangu, sintatoa rushwa 5,000, tunarudi nyumbani. Kama nikufa ufe nikakuzike nyumbani. Nilithubutu, na kumbe malaika Bwana alikuwa ananiona. Leo, haleluya.
Amen, amen.
Nitatumika mpaka kuondoka duniani.
Amina, amina.
Niliporudi naye Mke wangu, watu wakaniuliza swali, amefanywa operation? Nikasema hapana. Wameniomba 5,000 na mimi siwezi kutoa rushwa 5,000. Hasa itakuwaje? Msijifanye mnajua hasara ya mke wangu kuliko Mungu aliyenipa huyu mwanamke.
Okay. Aha.
Nikasema Mungu anajua mimi nimerudi naye, akifa namzika mke wangu.
Ndio.
Watu wakasinyaa. Hasa mzee Kilibwa, unaonaje huyu mama ungemchukua Kabanga kule kwenye hospitali ya hela?
Eh. Ndio.
Nikasema hapo safi, ninaweza nikalipa gharama yeyote, lakini iwe ni hela za wazi.
Sawa.
Dokta yule nilipomwambia narudi naye alinipa kibali haraka haraka, yeye akijua mke wangu anakufa. Naomba nikutie moyo mtumishi, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu hafi kwa ajili ya mawazo ya kibinadamu.
Amina.
Kama ni mapenzi ya Mungu mtu anakufa. Na mke wangu ameshakoswa koswa na mauti zaidi ya mara tatu mara nne, na nilimwahidi Mungu sintalia machozi kwa sababu ya kumlilia yeye, maana amerudi kwa baba yake.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kile kitoto kikiwa kiko tumboni, nilipanga niende Kabanga. Yalitokea mambo ya ajabu mno.
Ndio.
Saa hiyo hiyo nikasafiri tena kurudi mjini kujiandaa kwenda Kabanga.
Mhm.
Nilipokuwa niko mjini sina hela,
Ndio.
lakini lazima niende Kabanga, na mwenzangu kitoto yuko anatetemeka, jasho inamtimka, hana nguvu, hana nini. Nikaenda sokoni kutafuta watu wapendwa wanisaidie, wanichangie hela ya kwenda Kabanga. Nikifika kwa mtu naanza kujieleza, unajua nimeokoka na mke wangu mtoto amefia tumboni. Sijamaliza ananiambia mzee Kilibwa sina hela. Nasikia maumivu. Nikaenda kwa wapili tena, anza kujieleza, hajafanya chochote, akaniambia mzee Kilibwa sina hela. Roho ikaniumba, nikasikia Roho wa Mungu ananiambia kwa nini unanidhalilisha? Nikarudi mahali tulipokuwa tumefikia kwa maandalizi ya kwenda Kabanga kesho yake. Nilipofika mahali pale, mke wangu aliniuliza, alikuwa anatetemeka na machozi, umepata hela? Nikasema sijapata hela, lakini Roho wa Mungu amenithibitisha kesho tunaenda Kabanga, wala usiogope. Nikawa nimeondoka, ilikuwa siku ya Jumatano, nikaenda kanisani. Kanisani pale Mwanga FPCT, wazee wangu wakasikia lililotokea kwangu, walikuwa wananipenda, ushuhuda wangu umeenea, wakaona afadhali nilipofika pale nikatamka jambo moja, nikaanza kesho naenda Kabanga hapa Maweni, wamekataa kumshughulikia mke wangu kwa sababu sina rushwa 5,000. Ya. Alitokea mtumishi mmoja anaitwa Jekonia Rusogi, kiwa amejaa Roho Mtakatifu, akasema nasikia Roho Mungu ananiambia huyu mzee tumchangie hela aende Kabanga. Sasa hiyo waliweka kitunga pale, sijawahi kupata fedha nyingi kama hizo.
Ndio.
Wakazikusanya zile hela wakanipa niende Kabanga.
Ndio.
Nikarudi kamwambia mke wangu tayari tunaenda Kabanga. Zile hela nilipozipokea pale pale madhabahuni, Roho wa Bwana kaninongoneza akasema, hii hela nimekupa, unaenda kuhubiri Kasulu, wala hauendi Kabanga.
Yeah.
Huyo mke wangu namuona mimi mwenyewe.
Okay.
Ya haleluya.
Amen.
Ni vema kumhakikisha Mungu.
Amen.
Hiyo yote ilikuwa nafasi ya kumhakikisha Mungu kabla sijaanza huduma za huko na kule na kule na kule.
Ndio, ndio.
Na Mungu akanihakikisha kwamba yuko pamoja na mimi.
Sawa.
Asubuhi yake tulifunga safari, tukaondoka tukaenda mpaka Kasulu. Kasulu tulifikia kwa askofu alikuwa anaitwa Anthony Bungwa, askofu wa FPCT pale.
Ndio.
Nikalala pale. Nilipolala pale nikamwambia Mungu hivi, asante kwa kumenifikisha hapa. Umeniambia na kuja kuhubiri. Nachoomba iwe hivi, kesho tunaingia Kabanga. Naomba la kwanza Mungu, mke wangu asifanywe operation. La pili, naomba kitoto kitoke chenyewe, ili mimi nimzike huyu mtoto Jumamosi. Jumapili nije hapa kanisani kushuhudia ule ukuu wako ambao umeniambia wewe utashughulika na mke wangu.
Amen.
Hivyo nilivyotamka ndivyo ilivyotokea.
Okay. Aha.
Hivyo nilivyotamka ndivyo ilivyotokea.
Sawa.
Kwanza nilimjua Mungu kama baba yangu. Asili ya baba humheshimu mwanaye, na ndivyo ilivyotokea.
Ndio. Ndio.
Yale niliyoyapanga kwa Mungu yalinitoa machozi kuona kwa nini Mungu anisikilize yeye, na ndivyo ilivyotokea.
Ndio.
Asubuhi tulienda Kabanga,